Karibu Sheikh Katoto TV. Kipindi hewani ni Dondoo za Wiki, mtangazaji wako naitwa Maziku JR. Moja kwa moja tuanzie mkoani Tanga katika kijiji cha Mswaha. Huko imeripotiwa kwamba kijana mmoja amekamatwa na mamba na kuzamishwa majini kwa muda wa masaa kadhaa. Baada ya wanakijiji kupata taarifa, walimtafuta mtaalamu wa tiba za kienyeji pamoja wakishirikiana na wanakijiji katika msako wa kumtafuta mamba pamoja na kijana huyo. Baada ya muda wa masaa kadhaa, majira ya saa 9 na dakika zake, walifanikiwa kutoa mwili wa marehemu na baadaye kuja kumtoa mamba huyo. Hili limeleta simanzi katika kijiji hicho na mjumbe wa kijiji pamoja na wanakijiji wameiomba serikali angalau kuhakikisha kunakuwa na udhibiti wa wanyama hao. Na pia tuelekee katika nyanja ya kisiasa. Tarehe 18 mwezi uliopita, mwezi huu wa Januari 2024, Chama cha Mapinduzi CCM kilifanya kikao chao kikiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa pamoja walipendekeza kaimu mwenyekiti wa chama hicho ambaye kwa ridhaa ya wana CCM wote kwa pamoja walimpendekeza mzee Stephen Wasira kushika nafasi hiyo. Hii inafuatia kujiengua kwa miaka kadhaa kaimu mwenyekiti aliyemaliza muda wake ndugu Abdulrahman Kinana. Pia tunaelekea kule mkoani Arusha. Mkoani Arusha iliripotiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu Paul Makonda alimwambia mbunge wa Arusha Mheshimiwa Mrisho Gambo kuwa ahudhurie kikao na asitafute sifa za kijinga. Hii ilitokea baada ya mbunge wa Arusha ndugu Mrisho Gambo kuuliza swali kwa waziri na swali hilo kabla kujibiwa, mkuu wa mkoa akamwambia majibu yalishatoka kwenye kikao na wewe unatakiwa uhudhurie kikao. Hizi ni rubaa za ndani. Tuelekee kimataifa. Kimataifa tunaanzia kule DRC Congo. DRC Congo imeripotiwa watu zaidi ya 107 vijana wa kundi linaloitwa Koruna kupigwa risasi na kuuawa kufuatia sheria iliyotungwa nchini humo ya kuua vijana ambao ni wahalifu ama wahalifu wote. Waziri wa sheria wa nchi hiyo Mheshimiwa Mutamba alisimamia zoezi hilo kuhakikisha hukumu hiyo inatekelezwa vile ipasavyo. Los Angeles, Marekani. Kule Marekani inaripotiwa moto mkubwa umewaka na kuteketeza karibia nyumba au makazi ya watu wengi kama sio wote. Moto huo chanzo chake hakijajulikana rasmi. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza hakuna taarifa rasmi za kifo cha mtu isipokuwa inasemekana watu kadhaa wamefariki. Asante.